Mko kujishembendua, kujipendekeza. Sasa hizi unajikwatua manake kuna intern mpya amekuja. Manake ulimzungua ule V akaenda. Sasa hizi najua unataka kumnyemelea huyu kabisa.
Mapenzi haitaki uzembe. Haitaki uzembe. Mimi ukiona najipanga najua ni strategy.
Lakini
Unachezanga game yako mpaka wende unafuatwa.
pia haitaki uforce ndugu yangu. Eh? Cheki fanya aje? Eh? Niachie huyu. Niachie huyu. Pia mimi na mistari. Nani anakuambia kwamba mimi sina mistari? Namwangalia hivi mtoto kwa macho namwambia, mtoto nikikuangalia hivi kudanganyi, kiuno chako cha nyigu cha huyu msichana.
Ah, kiuna nani? Oh, eh.
Eh?
Mimi najipanga, you attract, you don't chase. Alafu uzuri wangu, mimi ni mcute. Intern akiniona anaona future, anaona cuteness. Unajua kuna vile sura.
Hapana.
Unajua wewe uko na uso, mimi niko na sura. Kuna tofauti. Sasa hii ni sura hii. Unaona?
Mimi nina sura, wewe una bora uso. Sawa sawa.
Wewe una uso, mimi nina sura. Sasa imekubali? Eh.
Lakini lazima usawazishe na upande mwingine. Shavu moja isikuwe kwamba imelemea nyingine, sawa?
Huwezi kuwa tu daktari na huwezi tibu watu unaona? Sasa huyu
Usipitilize mwanangu, ule ni dada ambaye tayari ashanogesha. Sasa wewe usikue tena unajipodoa tena zaidi kumshinda.
tuheshimiane. Intern yote nakuja kwa hiyo hospitali for the next 3 interns. Wacha ni wa mentor.
Hakuna.
Bro, unaweza mentor mtu kuosha wewe?
Wewe unajua umewageuza kama daladala, kipanda mtu anashuka mtu, kipanda mtu anashuka mtu. Sasa hata huyu pia unataka kishapanda, ushamchukua. Fanya aje? Niachie huyu mimi nianze naye. Alafu wewe kama nitalemewa kabisa, kama nitalemewa mistari zangu zimekataa na nikatae kwa sababu napiga deki hapa. Alafu umchukue.
Karibu Facility 1. EOC, Manas ni Generation Z, Doc na wadosi ni millennials na wagonjwa ni generation zote.
Shorty for needy, shorty my pressure. Shorty kutesa, shorty my pesa. Shorty my shorty my shorty my vibe. Shorty no time, shorty no life, shorty no time.
Nas nas.
Nas Toto.
Unajua shida yenu, mnaniangalia huko nje, mnakuja mnasema bado amekaa kwa reception na anajiita boss. I'm still the boss of this hospital, eh? Nikikuongelesha unanisikiza, umesikia? Let me try me. Try. Acha nitakupigia baadaye. Na unakuja umekaa hapo hivyo uko na kadi ama uko na appointment? Nikusaidie aje?
I'm sorry, me si patient.
Okay, na so unafanya nini hapo? Kwa sababu hapo mahali penye umekaa ni kwa wagonjwa na visitors wako na appointment.
I'm sorry. Mi nimekuja internship.
Internship kitu watu wanaanza nayo maisha, wewe ndio umeamua umalize nayo maisha. Hmm?
Mi niko na nguvu na nimeishi kutamani kufanya kazi kwa hospitali.
Ulikuwa unafanya wapi before?
I was a civil servant kwa serikali.
Ukaamua kuja uretire huku, si ndio? Hmm? Wacha nikuulize. Wewe unajua kazi inapigwa huku kwa hospitali kweli? Hmm? Wewe night shift utawezana nayo? Kwanza wacha nikwambie kitu moja. Huko hivi interns ndio wanashikanga drip mpaka mgonjwa apone, juu poles tuliuza zote za drip. Utawezana na hiyo?
Na nikuulize, we ukiambiwa hauna heshima, si utasema umechoka akili?
Oh, tunakuwa wafani huku. Eh? Umekuja internship ya comedy ama? Unataka kuwa mfani?
Nimetumwa na Daisy.
Daisy, Daisy mgani?
Mi ni auntie wa Daisy mwenye hospitali hii.
Auntie ya Daisy.
Yes.
Oya Shifter. Okay, sawa sawa. Our new intern is here. Oh, sorry. Yes, just follow me. Karibu, here.
Asante.
Have a seat. Yes. Okay. Good. So, introduction 101 kidogo tu. So, Elizabeth, meet Shifter, Shifter, meet Elizabeth. So, this is our doctor. Atakusaidia saidia huko around. That's his hobby, other than being a useless doctor. Alafu Shifter, this is Elizabeth. This is our new intern. Unaona nimepanga mambo yako kabisa. Margaret.
I'm Elizabeth.
Ah, sorry, my bad.
Elizabeth, Shifter anapenda sana kusaidia interns. So ukiwa na kitu yoyote inakusumbua huku ndani, any query nini, ukikosa chakula unamtafuta, ukikosa mahali pa kulala unamtafuta, sleepover kwake ni kila siku, lunch ukikosa unamuuliza Shifter. So he'll show you around. Shifter, si unaona mambo yako nimekufanyia sasa? I know mambo yako na interns, just the way you treat them, I expect you to treat her the same way. Sawa sawa, she's experienced and najua mtawork pamoja vizuri, si ndio? Yes. Mnaona ni kama mshaanza kupendana, si ndio? Yes. So, I will leave you guys to have some privacy. My work here is done, si ndio? Let's get going, let's get going.
Kiria, ni nini hizo? Huyo si intern nataka, nilikuwa nataka mtu young, mtu naweza mentor.
Ah, what do you mean? Sio mtu wako young at heart.
Young gani hapo? Mimi nataka mtu fresh from campus. Unaniletea huyu nakaaje naye kwa ofisi? Mali niko na siri documents, high level confidential.
Sasa nini kucheza aviator kwa computer ndo unaita ati confidential?
Marian, nini unafanyanga kazi aje saa hii? Mimi nakaaje na mtu kama huyo hapo? Nakaaje na mtu mwenye saa hii hata watu wakiniona na mzee kama huyo atasema nini? Sitapoteza credibility.
Credibility ulipata lini? Eh?
Marian, fanya hivi. Hii sasa ni yani, wacha tuache mambo mob. Huyu siwezi kaa naye pale. Kuna vitu kadhaa hawezi fanya. First, ajui pesa ya emergency. Akikaa kwa kiti ataanza kulala. Akisneeze vumbi itajaa kwa hiyo ofisi. Kuna a lot of things that are not right.
Fanya aje, Shifter, utamfunza, sawa? Itabidi umemfunza.
Nafunza mhenga Marian. Nafunza mhenga Marian. Okay. Woman to woman. Wacha aende akae na babu.
Cheki, haezi kana babu.
Si babu na nyanya zinapelekana.
Kia, si usikie kwanza. Shida yako unaongeanga mingi na usikii. Sikiza. Huyo ni auntie ya Daisy na Daisy alisema lazima afunzwe. Ni ati utacooperate na hiyo ama uresign. So, ni utaamua. I thought so. Get working.
Nakwanga fala sana.
Nurse wangu. Sasa kwa sababu patient amelala, kazi ni kutafuna tu na simu na kucheka. Huoni kama unasumbua patient?
But si ako stable. Na kama ako stable, mimi niko hapa hivi tu good vibes and inshallah.
Na by the way, hii nguo yako huoni scrub imeteremka sana mpaka kwa kifua? Hiyo ni design kweli? Patient akiona hii kweli atakurespect?
Si labda basi patient anataka kuona cleavage ndo apone. Hii si church.
Ina maana unaweza hata pia kuwanyonyesha. Funga hiyo scrub vizuri na utengeneze nywele. Hapa sio salon ya River Road tafadhali.
Sinangi River Road.
Kwanza hizo mikono zako uliosha lini? Kazi ni masimu, ma chewing gum. Unataka kuinfect our patients?
Taminfectaje na hata simguzi, si nashika tu machuma tu huku. Ai, pia uko na rules mingi sana hii si high school.
My daughter, sikwambii hivi kwa kukuchukia na kusaidia. Hii kazi inataka uangalifu mkubwa sana. Ndio hata patient wetu wakuwe na hope. Ona vile hata unasimama. Patient atakuwa na hope kweli?
Surely, I have been a nurse for a very long time. I don't... Mbona unanipatia hizi instructions zote? Hii si military. Fanya hivi, osha mkono, fanya hivi, fanya hivi, please.
We ni msichana mdogo sana. Nisikize tu na uache tu nikuambie vile maisha iko. Hii maisha unaona sio tu ati ya slaying and vibing. Maisha ni magumu, inataka mtu akiwa serious. Fanya kazi yako kwa makini. Na by the way, hata unanikumbusha my stubborn daughter, lakini yako na roho mzuri.
First of all, I'm an American girl. Sawa. Mimi hizi rules za hospitali ndogo ndogo za hapa hivi Nairobi, I can't. They're not giving what it needs to give. Asha mkono, simu. Kwani nilikuja facility one juzi? Patient getting better. Hashtag nurse on duty.
Let me tell you, doc, you look so smart in that lab coat. Ukiwa na hiyo, una inspire a lot of interns. I tell you.
If you focus, hii mambo ya koti na nini, hatuko hapa fashion show, tuko kazi hapa. So focus, mimi focus.
Na si ndio hiyo na focus. Ukipendwa pendeka kijana.
Wachana hizo encouragement. Hakuna vitu pesa zinaleta. Mimi niko busy by the way.
Sasa uko busy na simu, ma TikTok na macartoons. Ndio inakufanya busy.
Kwani niko staff room? Ni nini? Si wachane tu na mimi nifanye mambo yangu.
Daktari, wacha nikwambie. If you lack ethics, pia life itakukosea. Itakukosea. Na hata nimekumbuka vile babangu alikuwa ananiambia. A man who lacks ethics, even kizazi chake huanga kinateseka mwisho mwisho.
Fanya hivi, wachana mimi. Niwache, sawa?
Niachane na wewe daktari. Niwachane na wewe aje? Unafikiri hiyo masaa nimekaa hapa sijakuangalia na nikashindwa wewe ni daktari wa aina gani? Unatibu wagonjwa aje kwa hii hospitali? Kwa nini unachukulia hii kazi kama mchezo? Na ni maisha ya watu unadili nayo. Yae. Hii ndio hospitali, huyu ndio daktari. To hell with you.
Yeah, guys, Aki, let me tell you, with all this beauty, I'm just here suffering in our hospital. Imagine mpaka napata breakouts, like my skin is reacting so badly. Like this hard work thing, it's not for me, imagine. Me, I'm just a baby girl and I need soft life. You get what I'm saying?
Wewe msichana, umepotea.
Okay, first of all, mi naitwa Sly na mimi ni nurse huku Facility 1. Okay?
Nurse, na uko na simu kwa hospitali.
Mimi hivi ndo venye nafanyanga kazi yangu. Huku niko na answer zote na Google, everything AI, things that I'm sure huwezi elewa. Na first of all, hata sijui mbona naji-explain kwako. Wewe ni nani?
Mimi ndio new intern kwa facility 1. Hata ucheke, hakuna kitu utabadilisha, iko hivyo.
Intern. Ngoja, intern like intern intern. Facility 1 yenyewe tumeona maneno. Oh, anyway, karibu intern.
Sasa
So guys, as I was saying, nilikuwa na feel too like kwanza sijawapatia udaku. Ati.
hata nikikuongelesha usikii.
Shush, nitaji.
Unaita nani shosh?
Okay, nurse intern, shush. Nisaidie tu, aki nisaidie tu ring light yangu please.
Nakuulizaje? Msichana, ulisomea wapi tafadhali?
Si nilifanya nursing online time ya COVID. Hivyo ndio venye nilifanya. Na hivyo ndio venye nimefanya kazi yangu by the way. Mambo ya simu usiniingililie, najua.
Oh, kwa hivyo hujui vile nurse anafaa kubehave kama ulisomea online kwa wakati wa COVID.
Si, kwani na behave aje? Sina behave normal.
Haya. By the way, hii kazi sioni hata kama inakufaa.
Yeah, hivyo ndio venye. Kwa nini?
Uko mrembo sana.
Oh, stop you. I know. That's what I was telling my followers. Nilikuwa na show. Yani mimi my life was just to travel, you know? Kwa ma flights, nikikunywa mandege, ma class 1, ma first class.
Kwa madege ma class 1.
Nikikunywa ma champagne, yani ma billboards.
Kwa mabillboards.
Hii sura haifai kulokiwa kwa ward, you get? Like inafaa kwa yani Nairobi yote inajua tu uso yangu ya Sly, you get? But enyewe aki mimi sijui hata ni nini nileta huku nursing, nateseka.
Pole sana.
I know.
Na sasa vile hiyo yote ilikushinda, nisiwahi kukuona na simu hapa tena. Umesikia?
Eh?
Hey, Shifter, siku hizi hata una glow. Hey, wapi girlfriend?
Mambo grow up, wewe ni mtu mzima, hizo ni vitu gani unaniambia? Girlfriend gani ulinipea girlfriend wewe?
Ai.
Nini unaniambia hizo?
Ai, msupa wako. Saizi hutaki mhengs. Hutaki mhengs. Na vile ulikuwa umejispray huku marashi, hatupumui. Akishifta.
Hiyo nilikuwa na prepare tu beti kaungua. Mambo
Beti imeungua aje?
Na venye saizi una glow, mashavu. Aki, do you know I'm so jealous? I wish I could get the chance to be coming to work with my girlfriend, spending the day with her. Alafu kwanza unajua kukuwa na mama kama huyu. Woi. Ah, you will never struggle. Akona stories back to back. Achana na mkuru. Zake ni za 1970 and she lived it. Aki Shifter, I'm so happy that I get to support this. Unajua hata nishaanza kufikiria wedding yenyu. Naona kwa kadi tuandike welcome. Ah, RSVP. You are invited to Mhengs na Mhenguliwas. Ama unataka tukuite aje?
Ah, hey, story inanijamisha bure.
Usijam, usijam. Unajua niko na namba ya Kapedo. Niache majina mafuriko. Twende Shifter, twende Shifter. Ma angles tu. Ebu.
Mimi wache maji na mafuriko nikiona huyo mzee.
Ai wewe. Ah, hapana, imagine umebahatika. Wachana na Patelo na Di. Aki Mungu, nilikuwa nimesema nataka love like that, lakini nataka love like Shifter and Shosh. Aki, you guys make such a cute couple. Alafu najua ni mrefu, alafu ni size yako.
Ah.
Shifter najua size yako.
Ah.
Ai, you are so lucky. Alafu I can't wait to see this. When you kiss her. Ah!
Ah, we. Wambo.
Sasa ni nini?
Unanikasirisha by the way, unasikia?
Meno zake ni real. Aki atakumumunya. You are so lucky. Hey, Mungu pia mimi anijalie. Aki facility 1. Tumeshaanza na marriages. Hey, we've been so unlucky when it comes to love in this facility. Now I believe in love again. Hey.
But tunaelewa kwani unamtetea, mnatoshana.
Aha, habari ya kijana.
Ah, salama sana mama. Hali vipi?
Aha, wewe ndio unatengeneza huku?
Mimi sasa ndo napiga usafi huku hivi. Mimi nimechukua shahada ya uzamilifu, uzamili na stashahada zote za usafi hapa mpaka yani hata chakula kikianguka labda unakula bajia imeanguka chini. Au unachukua unakula tena fresh maanake usafi umetakata sana. Ndo mambo yangu huku.
Okay, mi ni intern.
Eh? Pole pole pole.
Mbona umecheka?
Haya ni makubwa tu, madogo na nafuu. Ila karibu sana. Wewe ndo intern?
Eh.
Ah, karibu sana. Hapo umefika ndo nyumbani. Hapa kuna kila mtu ambaye atakusaidia kazi yako iwe sawa kabisa. Hapa watu ni wachapa kazi. Tuko na Sly anajua kujali maslahi, ule anafanya kazi yake timamu kabisa. Kuna Wambo pia anajituma, amesomea shughuli hii na anaifanya kabambe. Alafu hujakutana na daktari. Jamaa fulani mweusi tititi, eh? Rangi imekolea, ana kiriba fulani cha uchochezi tu, lakini yupo sawa tena sana. Alafu sasa sauti yake hujaisikia. Ah, ukisikia utapenda ule. Eh? Ya unguruma tu unasemaje? Yeah, utampenda ule.
Okay. Aya, tuzidi.
Tuzidi eh? Karibu sana.
Asante.
Si mnitumie tu. Hapana, nitumieni hizo nguo. Suti zangu zimeisha. Ntawalipa. Ngoja. Watu. Ehe.
Nimekuja kupimwa presha, nasikia kichwa ikizunguka na naona ulimwengu wote ukizunguka.
Unasema unaumwa na pressure, uko na pressure? So umekuja kupimwa? Okay, ni sawa, but mi nataka kukuadvise. I want to advise you as your daughter. Unaona, I'm young enough to be your daughter. So I just want to be in your daughter's shoe.
Sawa,
Mzee, pressure ni mzuri ukijua kuna pressure. Lakini, do you know what this pressure comes with? Wacha nikueducate. Hii side ya left huku ndo penye pressure huwa inaanza kubuild. Alafu ukiteremka chini, hii pressure huwa inaanza kuspread. Every time unalala asubuhi ina spread. Iko hapa hivi kwa pancreas. Ikishafika kwa pancreas, ina affect pancreas, inakula yote. Inateremka, inateremka kwa duodenum. So unakulanga lunch kila siku. Pressure itaki ukikula lunch, unafaa ukule breakfast na dinner peke yake. Ukikula lunch, sasa every time unakula lunch inateremka kwa esophagus, inateremka inakula esophagus yote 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 through osmosis, everything inakula.
nachoma.
So mi kitu yenye naweza kukuadvise, usijipime pressure peke yake, tibu mwili yako yote. Na hiyo yote leo tuko na offer 20,000.
Eh?
Badala ya 100 nipe 20.
20,000. Mi hata rent ya mwezi huu sijalipa.
Okay, mimi siko kwa position yenye ninaweza kuadvise, but mimi ukiniuliza, you'd rather ukose kuishi kwa nyumba lakini uko na afya nzuri kuliko ulipie nyumba na unakufa. Utachagua gani?
Nurse, nataka mnisaidie. Nilikuja tu kupimwa pressure.
Mi sina kwanza, mimi ni boss. Mimi ni boss.
Nilikuja tu kupimwa pressure.
Sasa utaingia huku ndani, lakini hivyo venye tu nimekuambia, bila 20,000 hatuwezi kusaidia mzee. Ama unataka esophagus yako ishe? Yes.
Sasa hata hiyo pressure imeongezeka mara mbili.
Pole, utapona, ndio maana tuko huku. Wengi wamekuja. Pole pole mzee. Oh, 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 huko. Oh, oh. Karo, nilete pea 4. Mlikuwa mnadhani sitapata pesa za suti. Niletee. Ndio utajua mimi ni boss wa facility 1.
Daktari, ni kichwa nasikia ikizunguka. Mwili nasikia hauna nguvu. Kaa na pressure.
Pressure uko nayo. Hizo sign zote uko nazo. Hizo ni za pressure. Hebu hiyo huwezi kuwa ati sio pressure. But ngoja kwanza. Unasema sura, kichwa, ko.
Kichwa. Mwili nasikia hauna nguvu.
Hata tufai tuanze na hii.
Hiyo si pressure.
Unajua pressure inakuanga ni symptom ya kitu. Kwa kwanza tuangalie hii shida inatoka wapi. So hapa kitu ya kwanza important, lazima ufanyiwe test zote. Lazima ufanyiwe MRI, CT scan, gastric bypass, hizo zote lazima ufanyiwe. Utestiwe stool, utestiwe sit, kila kitu. Hata utestiwe nini, utestiwe urine, kila kitu. Sababu hiyo kitu ina affect mpaka kidney. Sasa saa ingine unaonanga tu pressure, au unatibu pressure, kumbe kuna underlying conditions zenye zinaleta pressure. Sasa hata tukipima pressure itaonyesha pressure iko tu juu, alafu kidney ibaki na shida?
Haya.
Hapana. Sasa ile kitu tutafanya, mi tutakupanga vizuri. Utaenda pale kwa ward, kuna manurses hapo watakushughulikia, watakudunga kwanza painkillers mbili ndio ipungue pungue, sawa? Kwanza ya pili, alafu wakufanyie test zote, alafu utarudi hapa sasa ndio ni decide ni nini tunatibu. Unaona? Si hapo nitakuwa nimekusaidia?
Umenisaidia. Umenisaidia. Sasa hiyo yote inakuja kama ngapi?
Hiyo saa hii. Okay, kwa mzee kama wewe, to be fair enough, 45 to 70,000. Na hiyo ni mimi nakusaidia, ni shukrani. Siku moja tutakutana mahali unisaidie mzee.
45, 45, 70 nini hiyo?
Tutakutana mahali unisaidie.
Pesa.
But hiyo huwezi linganisha na afya yako. Hizo test zote.
Daktari, mi nimekuja juu ya pressure. Sasa unataka kunipea nini? Bima ya maisha?
Pressure is just a result of underlying things. Wacha nifanye kazi yangu. Fanya hivi. Pesa isikusumbue. Unajua saa ingine ile makosa tunafanyanga wakati tuko wagonjwa ni kufikiria mgonjwa anafaa ajibebee msalaba. Sasa we piga piga simu, si uko na familia? Piga hata simu huko, ongea ongea na nani pale, watu wa kanisa waingie wake ka 10, wengine ka 15 nini, tufanye hizi test. So sasa mimi tutaanza tu, we fanya hivi, tutaanza. Wacha nikutume ward, eh?
Daktari, daktari.
Enda ward. Eh? Masimu utapiga, pesa utapata.
Sasa hata hiyo pressure nilikuwa nakwambia nasikia kama imeruka mara mbili.
Sasa ndio hiyo.
Hey,
Piga masimu tufanye test.
75, 7,
Na unatoka hapo ukiwa fresh kabisa. Wewe hata ni kijana mdogo, pressure haifai kuwa inakusumbua. You are very young. Pressure hizo ni vitu tunamaliza zote zinaisha. Fanya hivi, enda ward. Sasa one gastric. Enda kwa ward.
niwapatie.
Hivyo Ndio biashara upigwa. Ah, nice. Sasa wengine watatu. Bas, Marianne. Nice one, visionary leader.
Wacha nikwambie millionaires in the making.
Huyo sasa nimefinya. Yaani umeniletea mtu perfect. Sasa unajua already una prepare mtu. Sasa nikifika nimwambie story sijui ati kuna gastric nini na nini.
Amsumbuani.
Ah, ushamshow. Ah, hapo tutakafunga.
Amsumbuani.
Hapo tukitoka na mbaya ya haraka.
Mana
45 to 55 hivi, lakini hey, hapo tuongeze ongeze.
tuongeze, cheki fanyaje? What if alale?
Juu nimemtuma ward huko ashughulikiwe, akuje nimdunge zile sindano, unajua zile zangu.
Hizo hazitoshangi, alale. Wanaogopanga pressure. Kwanza hata kulala itaweza. Hiyo HDU iko na mtu.
HDU, HDU, fanya hivi. Niko na idea 2 days.
2 days, 2 days unataka kutoa 100,000 kwa 2 days.
200 niko mbaya, nataka 30.
Wacha unafanyanga hadi familia yote inakaa bro.
Kwa hiyo do.
Ukishaona pay bills unajua tuko on the right track. Tafuta HDU.
Oh, wakisha post online.
Tafuta HDU.
Ah,
Yes.
mzee, you're still weak to be walking around. Si twende nurse wa kumalizia kwanza.
Wewe.
Ama amemalizia?
Hata tulikuwa tunaona ulale.
Amemalizia.
Acha niangalie.
Umemaliziwa?
Tumemalizana na nasi.
Ah, sasa.
Oh, sawa. Sasa ataenda.
How do you like our service?
Yeah?
Sawa, so consultation ni 5000, blood test ni 10,000. Consultation ni 7000, sorry. Nimesahau leo ni Friday. Consultation ni 7000, alafu nurse ni 5000. Nini
Blood test.
blood test na kidney test. So zinakuja 40 40 45,000, 40 45,000 zote.
15 test. Knee alignment 16.
Nasi ameniambia sifai kulipa.
What do you mean haufai kulipa? Wewe umekuja na mashida zote zenye mtu anaweza kuwa nazo kwa hii dunia alafu unataka ufanyiwe free.
Nikajitolea mimi. Manasi washakushughulikia, unaambiwa hujalipa na nani?
Tumemalizana na nasi.
Hapa hivi ndo unafaa kulipa. Huyo na si mtu unafaa kuongea na yeye.
Waambiwa
Hapana. Huyu mzee hafai kulipa. Tumemalizana.
What do you mean mmemalizana?
Wacha niwaambie, hizi malika zetu na blood pressure hatuachani. Bora tu ni we control. Na nimemwambia aachane na sukari na chumvi nyingi, alafu ile ndiko hiyo nimekora.
Nimeito.
Alafu nikamwambia akunywe maji nyingi, alafu akule kitunguu saumu. Hivyo ataicontrol na ataishi vizuri.
Ay, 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 ay.
Hiyo tu.
Asante sana anti. Unajua kama ni hospitali zingine wangeniibia.
Enda salama mzee.
Elizabeth unachoma bana, unachoma. Tutalipaje bills ukiambia watu wakule vizuri?
wewe utaangusha daktari.
Ah, unawa misguide bana. Ah, we bana unatuharibia pesa zetu. Ah, wewe ulitoka wapi? Ah.
Sasa mdanganye customer.
Ah, we hata hurumii mtu kama amerudia suti. Ah.